Tarehe 6 hii leo Jumapili, unyama mwingi. Klabu ya soka ya Simba Sports Fiki hii leo ikicheza dhidi ya Power Dynamos kutokea Zambia, na ni kusindikiza kilele cha Simba Day ambacho kitapigwa hapa kipute ni katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nje ya uwanja kuna mambo mengi kweli kweli yanafanyika. Kila shughuli unaijua wewe inafanyika hapa, na hivi sasa ni mapema mno. Hapa wana Simba wanapata huduma ya kuprinti jezi. Kila mwana Simba ana printi jezi la jina la mchezaji anayemtaka katika jezi yake. Na hapa nitakwenda kuzungumza na mashabiki ambao wanafanya printing ya jezi zao. Wataniambia kwa nini nafanya printing ya jezi la mchezaji husika, lakini pia na hawa ambao wana printi wataniambia wana Simba wana mwitikio kiasi gani, wana Simba wamejitoa kiasi gani kuja kufanya printing ya jezi zao, kwa sababu hiyo ni siku kuu yao. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Bruno Kaloela. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa wanauza movie pamoja na series kali za kijanja hapa Dar es Salaam. Unawapata Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani. Vunja bei. Hawa wanauza nguo na vifaa vya michezo originali. Wanapatikana Tanzania nzima, unapata maduka yao. Bila kuwasahau vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Hata kukaa kwenye nyumba za kupanga, pata viwanja, burudani bure kutoka kwao, vunja bei. Na hapa kuna mtu ambaye anasubiria kuprintiwa na kuna ambaye ameshaprintiwa. Nitazungumza nao hawa wote. Brother, njoo bana tuzungumze. Njoo bana, njoo, njoo, njoo. Wewe tayari nao ushaprint. Hiyo umeandika jina gani?
Chama.
Wewe tuonyeshe bana. Tuonyeshe. Onyesha kwenye kamera kule. Kule hii jina gani? Onyesha pale ili watu waone. Kwa nini umeprint hii?
Nampenda Chama.
Unampenda Chama. Na wewe mapema umefika hapa, nataka ukamuone Chama huko ndani.
Na nifurahisha sana.
Umetokea wapi? Umetokea Mbeya mpaka Dar kwa ajili ya Simba Day.
Ndiyo.
Bwana sawa bana. Kila mmoja hapa ana print jina la mchezaji ambaye anamtaka na anatamani kumuona akifanya makubwa ndani ya tamasha husika. Na hapa mashabiki wa Simba wapo wa kutosha. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Tayari umeshashikilia jezi yako mkono, nataka uprint bila shaka.
Hamna.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalaheri.
Abdalla. Abdalla, unatamani uprint jina la mchezaji gani hapa?
Nilikuwa natamani ni print la Chama au Sakho.
Kwa nini Chama au Sakho? Yaani unabidi uwe na jina moja shehe.
Basi Chama tu.
Eti basi Chama, tuonyeshe ni jezi mpya tuone.
Bado sija print hapa.
Ni mpya lakini.
Hii ni mpya sasa.
Tuonyeshe wewe na jezi ya zamani bana.
Hii mpya.
Bwana kweli jezi mpya hii hapa. Wana Simba wanatamani kilele cha Simba Day kiambatane na jezi zote mpya. Na tayari kila mwana Simba yupo hapa, wengine wana print jezi zao, na bwana huyu anasema anataka amweke Chama. Anataka amweke Chama. Si ndio?
Hamna.
Bwana niambie, wategemea burudani ya namna gani huko ndani?
Nategemea burudani nzuri tu. Sababu timu yenyewe Power Dynamos najua iko vizuri na Simba tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo itakuwa vizuri, hamna tatizo.
Alafu hapa wa Dynamos si wakimfunga African Stars mnaweza kukutana nao kule klabu bingwa.
Itakutana nao wapi? Hiki ndio kitakuwa kipimo kizuri zaidi.
Kwa nini mkiwapiga hapa na kule mnawapiga kama wakija?
Inakuwa kibonde chetu. Kama kawaida.
Bwana nyinyi hamna dogo.
Si hatunaga dogo. Si hata kitu kidogo kwetu kikubwa.
Mimi nafurahi sana nikimwona shabiki amekuja na jezi mpya. Hii inaonyesha thamani kwamba bwana vile kila kitu ambacho klabu inafanya wanachama wapo nyuma yao. Mashabiki na wanachama pia wapo nyuma ya klabu.
Sawa sawa kabisa.
Sawa sawa bwana. Bwana mimi nikutakie kila la heri.
Tunashukuru bwana.
Bwana njoo tuzungumze bwana, njoo. We napenda kwa sababu uzi wako. Njoo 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 njoo. Njoo bwana. Mimi napenda uzi wako kwa sababu bado hata kile, yani kile cha hapa hajakitoa. Maana yake uzi bado mpya hichi hapa hichi. Kwema?
Fresh.
Upo vizuri?
Fresh.
Usha print bado. Hii umenunua hapa nini?
Eh.
Kwa nini umechukua muda mrefu sana kununua jezi mpya ya Simba?
Nilipenda nije ninunue huku huku
Wewe umetokea wapi?
Kibamba,
Kibamba. Kibamba ipo wapi hiyo?
kama unaenda Kibaha.
Ni maeneo haya ya hili jiji letu. Najua umetoka Mbeya huko Mwanza wapi? Sawa, niambie bwana, unategemea burudani ya namna gani leo? Simba na Power Dynamos.
Burudani nzuri.
Sawa sawa. Basi sawa, heri. Kiongozi njoo bwana tuzungumze kidogo. Njoo bwana. Kiongozi kanikimbia. Ngoja nizungumze na hawa ambao wanafanya hii huduma. Kwema kiongozi?
Kwema kabisa.
Vipi lakini ukiangalia mwitikio wa wana Simba kuja kufanya hii printing unauonaje?
Kikweli mwitikio ni mkubwa sana ndugu yangu. Wamekuja kwa wingi, tunashukuru sana.
Ukiangalia hivi sasa ni mapema saa 2 saa hizi na wana Simba ni wengi kweli kweli.
Ukipiga mahesabu mpaka ifika saa 8 8 patakuwaje hapo?
Sasa itakuwa shangwe hapa.
Wewe kwanza mwanachama wa klabu gani?
Mimi kwa bahati mimi Yanga.
Wewe bwana mwanachama wa Yanga, hebu niambie, ulikuwepo kwenye wiki ya Mwananchi?
Nakosaje ndugu yangu?
Ukiangalia ulipokuwepo kwenye wiki ya Mwananchi na ukiangalia hivi sasa hapa nje palivyo kuelekea baadaye, unaona tofauti gani iliyopo?
Kiukweli Simba wamejitahidi sana, wamejaa huko kwa wingi, shamla shamla kama zote. Kiukweli wanavutia sana.
Sawa sawa. Sababu saa 2 tu hii mambo kama yamekuwa mengi kuliko hata muda wenyewe. Kuna interval kama masaa 10 hivi.
Kweli.
Lakini ukiangalia kila mmoja anakuja kuprint hapa, jina gani nimeprintiwa sana?
Hapa chama.
Chama.
Ya.
Kila mmoja kila bwana, mimi nataka mambo ya Lusaka.
Chama chama chama.
Au kwani zile spelling zinakuwa na majina yake? Si zote bei ni moja.
Bei ni moja.
Lakini hao ni mapenzi haya. Kajua anasema kwa sababu ukiangalia Chama ina spelling chache.
Majina
Kajua anasema mimi nataka Chama kwa sababu ina spelling chache, sina hela.
hamna.
Bei ni ile ile.
Jeza lile refu kiasi gani bei ni ile ile.
Kwa hiyo huo ni upenzi tu, wana wanampenda Chama.
Ya.
Sawa sawa.
Ya.
Wewe unaona hiyo hapo ni nini?
Akida.
Nikajua okra.
Huyu jina la muhusika.
Sawa sawa. Bwana sawa. Bado wanachama wa soka wa Simba Sports Club wanafanya mambo ya kuprint. Hii ngoja niangalie hii. Sha print hiyo tayari. Sasa bwana. Usha print. Haya bwana, mimi nikuache ukatizame bwana shughuli, ukapange mstari mapema.
Poa poa, hakuna tatizo.
Ukasema nimekuchelewesha.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.